Kabisa taarifa zile za sensa zikichambuliwa vizuri zinaweza zikaboresha mawazo yetu haya, kwa sababu zimeshiba takwimu muhimu ambazo wakati wa mchakato hatukuwa nazo. Na hili linaenda na angalizo lako la wakati wa ufunguzi. Sensa ni taarifa na taarifa ni nguvu, lakini nguvu yoyote inaweza ikajenga au ikabomoa. Ndio tabia ya nguvu. Bunduki inaweza ikakuhakikishia usalama, lakini pia inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo matumizi bora na sahihi ya takwimu ni jambo ambalo linatakiwa katika hitimisho au kwenye footnotes za tunayozungumza liwepo. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuzipitia taarifa za sensa ili zitusaidie kuboresha mawazo yetu. Jambo ambalo limejitokeza kwa mwenyekiti wangu kuhusu good governance, na baba padre amelisema, ingawa yeye kalipeleka katika mkondo wa theolojia, lakini wote walikuwa wanazungumza lugha moja. Tunalo tatizo la utawala bora kubwa kuliko tunavyofikiri, na mimi sijaliona linasisitizwa sana kwenye andiko hili. Kwenye andiko letu kama wabunge tuliliweka moja ya mambo muhimu. Mimi nitagusia moja pamoja na mazuri yaliyozungumzwa na baba padri pamoja na ndugu mwenyekiti. Kuheshimu, kutumia na kuzingatia matumizi ya ushauri wa wataalamu. Amelizungumza Profesa Rutinwa, ameshaondoka. Sayansi, teknolojia na ubunifu ni mambo muhimu sana kwenye uongozi wowote na utawala wowote, lakini ukipuuza ushauri wa kitaalamu, ukaupuuza, ambao kwa ufupi huo unaitwa ukweli. Sasa ushauri wa kitaalamu hasa ni ukweli, kwa sababu ushauri wote wa kitaalamu usiokuwa na ukweli sio ushauri wa kitaalamu. Sasa tabia ya ukweli kwenye andiko la Baba wa Taifa la Tujisahihishe ni kwamba ukiupuuza huwa una tabia ya kulipiza kisasi. Ni kama ule mfano wa ubaguzi, kwamba dhambi ya ubaguzi adhabu yako iko ndani ya ubaguzi wenyewe, na unaadhibika pale pale, husubiri hakimu akupe adhabu. Vivyo hivyo kwa kupuuza ukweli, ukweli hautakaa kimya, utajitetea, na ule uliopuuza utajilipizia kisasi. Kwa hiyo nakubaliana kabisa na mapendekezo ya mwenyekiti kwamba tusifanye mambo sio kwamba ya kinadharia, kwa sababu nadharia pia ni ukweli lakini kwa kuporojo porojo nyepesi nyepesi, ujuaji ujuaji, au nani kalisema hili, huyu anawezaje kusema hili nikalifuata, nyingi mshaija akashaija. Sasa ukweli kama umesema na mshaija au na kashaija, ukweli ni ukweli. Kwa hiyo nadhani tumeanza vizuri, kwa sababu mchakato wenyewe na andiko hili unaona limekaa kitaalamu na kuna mambo ya ukweli ndani yake, na kale kakamati kataendelea kutuongoza hivyo hivyo ili tuweze kwenda kwa uhakika kuheshimu ukweli.